Kanda ya Ziwa, Mheshimiwa viongozi wa BAKITA wilaya ya Kahama na Shinyanga, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa SUTA Taifa Sheikh Taha, Katibu wa JUVIKIBA mkoa wa Mwanza, MC wetu, Katibu wa Baraza la Masheikh mkoa wa Mwanza, waalikwa wenzangu wote, kina baba na kina mama, si vibaya nikirudia kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa jukumu la kukaribisha ili uongee na hadhara hii, lakini niseme jambo moja au mawili. Jambo la kwanza ni pongezi kwa mwenyeji wetu aliyetuandalia hadhara hii. Tunampongeza kwa sababu ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga hili jambo mheshimiwa ni geni kwetu, lakini leo hii amesababisha tukutane watu wa Mwanza, watu wa Shinyanga na wilaya zake, watu kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuadhimisha lile aliloliamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mama zetu, namna gani wanatakiwa waishi katika maisha yao. Tunampongeza na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Jambo la pili ni watoe fikra kina mama, zile fikra mbaya ambazo walikuwa kidhani kwamba Uislamu unawadhalilisha, lakini kama walivyosema wasemaji walionitangulia, hakuna mtu yeyote duniani, hakuna sheria yoyote duniani mnayoona kwamba ni sheria mkahisi kwamba imewapa haki kuliko ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi wenyewe kina mama ni mashahidi, mnashindwa namna ya kupiga vita unyanyasaji wa kina mama katika jamii, na mnapiga vita zile sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo nyinyi kama kina mama wa Kiislamu, kwa mpango wa leo tubadilishe mwelekeo. Nyie ndio mnatumika vibaya duniani. Hakuna biashara yoyote inayoweza kufanywa na ikaonekana ni biashara ya maana bila kuweka sura ya mwanamke katika lebo ya biashara hiyo. Hata kwenye sabuni mpaka wekwe mama pale ndio ionekane sabuni nzuri, na mifano mingine mingi sana. Hayo ndio mambo ya udhalilishaji. Nenda hata kwenye miziki utakuja kukuta wanaume amevaa suti, mwanamke anavaa kimini. Hilo hamjaona kwamba ni udhalilishaji? Mnakaa na sitting room mnaangalia picha, mnapiga na makofi kapendeza, halafu nyinyi mnajiona hivyo mlivyo, hamjapendeza. Na kuombeni kina mama na ninakupongezeni kuunga juhudi za mwenzenu aliyoleta wazo hili. Mmeingia gharama kubwa kwa ajili ya kuunga mkono, na sisi tunasema tunakupongeza na tuko pamoja na wewe mama kwa kazi uliyoifanya. Tutaendelea kuwa pamoja na wewe kwa kadri itakavyowezekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipenda na mimi nizungumze haya ili sasa nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii. Karibu uwanjani wako. Asante.